Kwa 45 tena. Hili tulimaliza mimi na wewe. Huo mlongo ni mrefu nataka kuutumia. Hebu kaa chini ndugu yako, ujue utanisaidiaje, tunalimalizaje hili.
Zulu, acha mapepe, alafu unatakiwa uache ubishi. Umeharibu mwenyewe wala sio mimi. Sijui umenielewa. 45 ndo ametupeleka kwa Bwana Ndosa na Ndosa ndo katufanyia huo mchongo. Sasa mimi nitatoaje kwa watu zangu hapa niende kwa Bwana Ndosa mimi na wewe? Ndosa atanichukuliaje haraka haraka tunakunielewa ingawa alikuwa wewe umeharibu. Twende kwa 45. Yeye ndo anajua kila kitu, wacha tu nimpigie simu. Tofauti na hapo mimi sina msaada mwingine.
Baada ya kifo cha mjukuu wetu na kupotea kwa mwanetu, ni muda mfupi sana yule kijana ameteremsha mjengo mkubwa sana. Hii pesa ameipata wapi? Wakati yeye alikuwa ombaomba, tunakuja hapa tunamsaidia.
Hapa sasa naanza kuamini hapa kuna jambo. Ule msitu sio mkubwa sana kiasi cha kwamba nisiweze kuona maiti ya mwanangu.
Salama! Salama!
Salama! Salama! Salama!
Hey, jamani, salama. Salama!
Salama mwanangu jamani. Salama! We salama we!
Salama!
Salama! Hivi mwanangu hujamuona huko?
Mama huko kazini.
Jamani Salama mwanangu sijui yuko wapi.
Hapa haina haja tena kwenda kwa mama. Motesa pita huku. Mama pita hapa, mimi naingia. Tuendelee kumtafuta, sawa?
Wewe Salama mwanangu, itika basi nikufuate.
Salama! Salama!
Wewe Salama!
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 Mke wangu! Mke wangu!
Salama mwanangu, itika basi ulipo nije kuchukue. Wewe Salama!
Mke wangu!
Salama!
Mke wangu!
Salama! Salama mwanangu, uko wapi jamani? Salama mwanangu. Isingwe salama jamani. Salama! Salama! Salama jamani.
Nguo mwanangu ipo huku jamani, njoni Salama nyie jamani, Salama jamani. Nguo yake ina damu mama. Mama nguo yake ina damu Salama. Salama mwanangu. Salama. Wow, wow, wow. Oh, Salama wangu. Jamani Salama wangu. Jamani Salama wangu. Jamani Salama wangu. Jamani Salama mwanangu.
Iko mwanangu.
Ah, Salama. Jamani. Mwanangu amekufa jamani.
Salama.
Mwanangu amekufa jamani. Salama mimi salama jamani, salama wangu. Mama salama. Mama salama.
Jikaze baba.
Salama. Salama. Salama wangu.
Mstaarabu.
Salama wangu mimi.
Jitahidi kwa
Ngoja tu nimpigie. Oya, mambo vipi 45?
Kama kawa inakuwaje hapo?
E bana, fresh kiasi tunaona zesheni tu.
Mchawi nini hapo wenyewe?
Kuna maseke fulani hivi yametokea. Kwanza uko wapi?
Da mwanangu, mimi hapa nipo zangu site hivi nimepoa.
Sawa. Sehemu gani hiyo?
Huku maskani yangu mpya huku kuna mjengo mpya nimeushusha hapo.
Ah, sasa vipi naweza nikakufikia hapo midai?
Na kutumia location hapo, si utaingia au?
Poa basi naisubiria hapa.
Baridi haina noma hapo wenyewe. Sikilizia hapo dakika 2 nitakutumia location.
Haya poa.
Ina maana huyu marehemu mke wake yeye ndo anahusika na kifo chake? Kwa yale mauzauza ninayoyaonaga humu ndani, ni kweli yeye ndo anahusika? Kwa hiyo amemuua mke wake.
Habari za saizi kaka?
Ah, safi kabisa, niambie.
Safi, samahani. Mimi ni mgeni kidogo kwenye maeneo haya.
Sawa.
Kuna sehemu nilikuwa nataka kufika. Sasa nilikuwa naomba niulize, wewe ni mwenyeji kidogo maeneo haya?
Ya, niko live, niko mubashara. Nafahamika zaidi hapa. Naitwa Sambaganya, Samba Roketo. Ni wewe tujisikie huru, kuwa na amani. Sawa? Na kama unataka vyumba, nione mimi. Mimi ndo nimemiliki vyumba vyote hapa. Sawa? Maeneo yote mimi najulikana. Ukitaka chumba cha giza kinapatikana, chumba cha umeme kinapatikana, Na kama hata kama ni nyumba ya udongo pia vile vile nakupatia. Hata pia ukitaka maeneo yeye unataka kuuziwa, mimi nipo kwa ajili yako. Kuwa huru. Niambie, wewe mlimwende, mwanamke mzuri. Unataka nikusaidie nini?
Mimi nilikuwa na shida ya mkaka mmoja hivi anaitwa Zudu.
Shai. Jesus!
Aisee, hongera sana. Umejitahidi vya kutosha sana. Unajua kuna kodi fulani hivi alafu unakuwa unatuficha mwanetu. Kwa sababu haiwezekani kwamba yani unazidi tu kufuatua matofali alafu sisi tunapiga kidogo kidogo. Wewe mwenzetu unapiga tu pa pa. Hii ya nne hii unajua mwanetu.
Unajua nini mwanangu? Yaani vitu kama hivi wewe zingatia tu lengo. Fuata tu masharti, kila kitu kinaenda sawa. Yaani kitu cha kawaida tu mbona. Mimi mbona hapa naona teleza tu mwanangu.
Ah. Sema fresh. Kile kipindi nilikuwa nakupigia simu. Bana kuna matatizo. Huyu mwenzetu huyu.
Yani kiukweli kabisa mimi nimekosea. Mimi mwenzenu nimeharibu. Sasa ili swala tumeona wewe tulilete kwenye mikono yako wewe, utusaidie au unisaidie mimi. Na tena ikiwezekana mimi niondoke kabisa kwenye haya majanga.
Oh, asikia mwanangu sana. Wewe mimi tangia unaingia kwenye yale mazingira, nimeshakuelekeza kodi zote kama bwana mwanangu ukiingia hapa kuna 1 2 3. Sasa hatua za mwisho umekuja umefeli, unakuja kama hivyo inji winji unaweza kuja kuleta zeshen. Oh, asikiliza mwanangu, maisha yako wewe tulia, ushaharibu. Tatizo lako una kipressure, yani una kipressure. Tulia mwanangu, mimi namsikiza kiongozi wako. Wewe subiri bwana. Nielekeze mwanangu.
Sikiliza namba nikwambie. Huyu jamaa mwanamke wake ameanza kuongea. Ushaelewa?
Ah. Anaongea? Oh, amsukule unaongea? Da, watu kama wale hawaongeagi. Imekuwaje sasa mpaka anaongea?
Sio kuzingua watu. Yaani huyo mwanamke wake kwenye kuongea hilo ni jambo dogo sana. Ila mbaya zaidi, yule mtoto wake tulimuua kipindi kile amerudi tena.
Kwa mwanangu mimi hapa hata sielewi, kwanza naona watu wa mwisho kama yani sielewi, yani hata sielewi namsaidia nini. Yaani mimi hapa vitu kama hivyo havijai kunitokea. Wewe utakuwa umefanya nini? Yaani mimi nachokiona hapo kwa mtazamo wangu yani, wewe mwanangu umekosea masharti maisha ya kweli.
Na ndio maana nimeona ili nilete kwako namba unisaidie.
Da. Ah, mimi nakusaidia nini hapo? Mimi sina msaada na wewe mwanangu, sina cha kukusaidia.
Sasa ina maana hakuna njia yoyote ya kuweza kumsaidia huyu jamaa, maana tunampoteza ujue huyu.
Oh, sikiza mwanangu Mboi. Maisha ya kweli mimi msaada na huyu sina. Kwa sababu yale mazingira amesha mchana kila kitu, akaja mwenyewe hatua mwisho akazingua. Kwa hiyo mimi sina msaada naye, wewe cha kufanya. Maisha ya kweli mwanangu mpeleke tu kule kwa Ndosa. Ni hapa bwana, mimi sina msaada naye kwa kweli. Oh mwanangu, jikatae mwanangu, jichenge usije tukajaza nzi hapa sasa hivi. Unajua maisha ya kweli hapa tunaishi na majirani.
Lakini Pidi, hebu zungumza naye vizuri unisaidie kwenye hili.
Hamna msaada hapo, ushaharibu. Wasikia mwanangu, dakika za mwisho ule mshamba akazingua. Alafu kuna kuelekea ukiendelea sana yani ile kumjifanya uko beneti naye kumfuatilia fuatilia atakuja kuharibia. Yaani kilichomtokea yeye kitakuja kutokea na wewe, na sio wewe tu. Hata mimi maisha ya kweli nitaishi. Yaani nitaisha. Kwa sababu majirani wote watajua mimi kitu ambacho nachokifanya. Kumbuka hii ni siri mwanangu. Kwa hiyo cha kufanya mpeleke tu kwa mzee, itakapokuwa majibu utakayopewa atakuja kunipa mrejesho.
Sema kazingua.
Ya kazingua kweli yani.
Tena kazingua winji winji unajua. Yaani mimi mwenyewe nimemleta tu lakini dakika za mwisho mimi mwenyewe akanikata kinoma noma yani 45.
Kwa washamba kama wale tukishawapeleka sehemu kama zile wakishazingua usimlete tena maskani.
Winji winji yani.
Atakuja kutuharibia brand mwanangu. Si unajua sio watu wakubwa mwanangu.
Basi poa. Sema ningekuwa napiga ingekusaidia.
Baridi mwanangu. Baridi hapo wenyewe chia wasiwasi. Wa mshamba huko ndani. Kwa hiyo mimi muda wote hapa naongea najimaliza mwanangu, natoa kodi zangu na watu wangu, unakuja unakaa unasikiliza yani. Acha umbea babu wako anapiga za kike kama hivyo. Wacha la wauni sasa. Wewe fanya kinachokuleta hapo, fanya kazi yako, chukua time.
Zudu.
Yes.
Naona tumefika sasa.
Sawa.
Na nikutoe wasiwasi kabisa. Tunakwenda tunamaliza jambo letu kabisa yani. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo ondoa mashaka.
Okay.
Sasa naona twende.
Sawa.
Naona tuende sasa.
Sawa.
Mangani mauza oh mauza. Mageni bwanga mauza mauza. Mageni hayo mauza mauza. Ni bwanga mauza mauza. Geni bwanga mauza mauza. Mageni bwanga mauza mauza. Mageni hayo mauza mauza. Mageni hayo mauza mauza. Mageni bwanga mauza mauza. Mageni bwanga mauza mauza. Mageni bwanga mauza mauza. Mageni bwanga mauza mauza. Mageni hayo.
Zudu, naomba uinuke kwenye kilinge changu uondoke. Zudu, nakuomba uinuke kwenye kilinge changu uondoke.
Mganga, naomba unisaidie. Ni kweli mimi nimekosea, lakini kwenye hili wewe ndio mtatuzi. Wewe ndiye wa kunisaidia. Nyumbani kwangu kuna waka moto mganga.
Hapana, sina msaada na wewe katika hilo. Nakuomba uinuke kwenye kilinge changu uondoke.
Kwenye hili wewe ndio wa kunisaidia mganga. Ni kweli kijana wako nimekosea, ila naomba unisaidie. Pidi, ongea na mtaalamu anisaidie.
Ndosa wa Ndosa, mkulu wa Kilinge. Mimi nakuomba msaidie ndugu yangu. Yaani hapo ilipo tayari tatizo lishakuwa kubwa. Msaidie tafadhali. Nakuomba.
Hapana, siwezi kumsaidia. Siwezi kumsaidia. Unajua kosa gani alolifanya kijana mwenzangu? Kashawauzi wakulu kutoka Kolelo, kashawauzi wakulu kutoka Simbawanga, kashawauzi wakulu kutoka Manda Mazingara. Kijana, sina msaada na wewe, na naomba uinuke kwenye kilinge changu uondoke.
Mtaalamu, sasa mimi nitafanyaje? Nitawezaje kulisa, yaani nitawezaje kuweka sawa ili kama sio wewe? Naomba unisaidie mganga.
Wakati unakuja kuomba mali, uliweka ahadi na wakulu, uliambiwa masharti utaweza na ukajibu masharti utaweza. Uliambiwa baada ya mke wako kupotea na kumweka mzukule, ilitakiwa kila baada ya siku 7 uwe unamuingilia yule mzukule. Hicho kitu unakifanya?
Hapana mganga.
Tulipomaliza kumuua mtoto wako.
Hapana mganga.
Mtoto wako ilipaswa naye aekwe mzukule. Je, ulimalizia ile dawa ya kufanya binti yako awe mzukule?
Kwa sister, tushafika mjengo wenyewe ndo hapo.
Hapana mganga.
Kwa nini hukufanya hivyo?
Mimi ni kijana wako, nakiri kweli nimekosea. Naomba unisaidie mganga.
Nisikilize kijana, hawa ni wakulu na wakulu hawana mzaha katika kazi zao. Naomba usije ukanileta katika matatizo. Naomba uinuke kwenye kilinge changu uondoke.
Ndosa wa Ndosa, ina maana hakuna njia nyingine ya kuweza kufanya kwamba ili tatizo likaisha. Unajua mpaka sasa hivi ndugu yangu tatizo lishakuwa kubwa, maji yashafika shingoni. Kwa nini ninachokuomba, tumia njia yoyote ile mbadala ili tatizo liweze kuisha. Nitampoteza huyu ndugu yangu. Na kuomba Ndosa.
Nisikilize kijana, wakati unamleta Aliahidi masharti atayaweza, na leo ameabananga.
Shikamoo.
Marahaba, jambo mtoto mzuri.
Sijambo.
Eti hapa ndo kwa Zudu?
Yeye ndo hapa.
Nimemkuta.
Kwa sasa hivi ametoka kidogo.
Okay.
Eti wewe ndo mamangu?
Ndiyo, ndo mimi mama yako. Umenijuaje mtoto mzuri?
Baba alishawahi kunionyesha picha yako kwenye simu.
Kweli?
Karibu ndani umsubiri.
Sawa, ngoja basi nipige kwanza picha.
Haya.
Kijana, wahi nyumbani kwako, kuna matatizo. Tulikwambia pindi utakapomweka msukure mke wako kwenye nyumba yako, usiingize mwanamke yoyote nyumbani kwako ambaye una mahusiano naye. Lakini kijana, ushayabananga. Namuona hapa kuna mwanamke yuko nyumbani kwako. Naomba uwahi nyumbani kwako kijana, usije ukaingia katika matatizo na serikali, atakufa kwenye nyumba yako. Naomba uinuke uondoke.
Mganga.
Naomba uende nyumbani kwako, kuna matatizo. Wewe naomba ubaki, mwache aende mwenyewe peke yake.
Bangani mauza mauza. Mageni banga mauza mauza.
Halo. Niambie mama.
Shoga yangu, yani hapa ndo nimefika.
Dorini. Una uhakika kwamba huo mjumba ni wa yule mkaka kweli?
Yaani shoga yangu kweli nimeamini mtu sio mbwa jamani. Usimdharau mtu barabarani. Huyu baba angalia mjengo alokupo nao, angalia. Cheki jengo hilo. Sijamkuta, nimemkuta mwanae. Ila kizuri zaidi hata mtoto wake ananijua. Kumbe aisha kumuonesha kwenye simu kwamba mimi ni mama yake.
We. Nacheka kwa furaha ndugu wangu. Mpaka mtoto anakufahamu. Hongera.
Yaani shoga yangu hapa nakwambia sing'oki dada. Mimi nipo na yeye sitoki. Nitafanya kila kitu shoga yangu, hata kwa manchi nitahama.
Ha! Dorini kwa mamji tena? Ndio tuseme ushajipata mama. Sawa kipenzi, mimi nimefurahi tu kusikia umepajua. Vizuri. Pambana mama, ukiondoka hapo akili zako.
Na ninatamba nalo dada.
Hongera.
Haya shoga yangu.
Bye, baadaye.
Tukuje niende, ngoja niende.
Hapo.
Haya.
Mama, huu ndo muda wa kulipiza kisasi kwa yule mtu ambaye anakula matunda ya baba, alosababisha baba mimi akaniua, wewe akakuweka mzukuri. Huu ni muda sasa wa kumlipizia kisasi. Potea! Potea! Mama! Nimekushtua eh?
Hamna mwanangu, kawaida tu.
Mama!
Wewe mtoto una nini?
Nizoee, mimi ndio nilivyozoea kuitaga hivyo.
Ndio unavyoitaga?
Ndio.
Nachoka na huyu mtoto jamani.
Unacheka nini?
Na wewe unacheka nini?
Doli, unacheka nini? Doli, unacheka nini?
Kweli mtoto alikuwa pale, mtoto alikuwa amekaa pale.
Doli, toka hapo.
Alikuwa hapo, mtoto alikuwa hapo.
Doli, toka hapo.
Mwambie mwanamke wako atoke miguuni mwangu.
Inuka, umemkalia mama yake. Tulia. Salama. Aliyekwambia utoke ndani na uje hapa sitting room na kuanza kutisha watu ni nani? Na lengo lako ni nini? Unataka nifilisike? Eh? Salama. Nadhani unanifahamu vizuri sana mimi. Nadhani unanifahamu vizuri sana Salama. Wewe.
Nyamaza! Umedhulumu nafsi yangu. Sasa nahitaji haki yangu.
Haki yako? Haki yako ipi unaizungumzia Salama?
Wewe ushakufa na habari zako zote zimeishia hapo. Hakipu unaizungumzia? Wewe ni wakufa tu na ushakufa. Yaani wewe habari zako zimekwisha. Kilichobaki mimi nikutumie niendelee kupata mali.
Baba! Baba, kwa nini unagombana na mama? Ukitaka mama akae ndani, toa sadaka ya damu ya huyo binti.
Kwa hiyo mnatakaje? Nimuue huyo?
Ndiyo.
Nyota yangu, wachawi wanaitaka nyota yangu, nyota yangu. Mwenzenu wachawi wananiandama usiku mchana, kila jambo ninalopanga wenzangu wanapangua, mwenzenu kila kukicha, afadhali ya jana. Nikasema nende kwa mganga, maana ya matatizo ya Kiswahili.